Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma zidna ilma, zidna tuqa, zidna rushda, waj'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd, leo inshallah itakuwa ni kumaliza aya zilizobakia mbili tatu za Surati Lail, na sura hii tukimaliza tutaiwacha Surati Dhuha darasa ijayo inshallah. Lakini napenda kuongezea tu juu ya darasa hii kuelezea hizi aya tatu zilizobakia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda, wala sawfa yarda. Aya tatu hizi tukimalizia sura hii, ndani yake kama tulivyosema kwamba kisa cha Abu Bakr Siddiq ndio sababu ya kushuka aya hizi. Faama man ata wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra, anakusudiwa Siddiq na wengine ikiwa Abu Jahil, ikiwa Umayya ibn Khalaf, ikiwa nani. Wa amma man bakhil wastaghna wakadhaba bilhusna, sifa tatu mbaya hizi: bakhili, kajiona ndio anacho ana kila kitu, kibri, anajitosheleza, hataki msaada wote, hataki dini, hataki chochote, hakuna kufufuliwa, hakuna chochote. Ndio hivyo. Wakadhaba bilhusna, kakanusha yote yale sheria ya Kiislamu na Qurani na utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakakataa kila kitu, wakasema hakuna kufufuliwa, hakuna kiama, nguzo za imani zote wanazikataa. Sasa huyu aina ya pili, ikiwa maudhu hapa inachozungumzwa ni kwamba maudhu kwa ujumla kwamba anayetaka pepo njia yake hii, asiyetaka pepo akaenda akaadhibishwa huko, basi afanye anayotaka. Mtu huyo mwenye sifa kama hizi kama zilivyotajwa juu. Lakini maudhu ni kwamba inna sa'yakum la shatta. Maudhu hasa hapa Sheikh, inna sa'yakum la shatta, na maudhu ni kwamba hapa Abu Bakar Siddiq anatajwa na Bilal aliyemwacha huru akamnunua kwa pesa zake kwa 10 uqaya min fidda kwa Umayya ibn Khalaf, baada akiwa katika adhabu. Jambo hili ambalo Bilal kwa kuachwa huru, halafu kisha asimtumilie kama alivyotaka babake Abu Bakar Siddiq. Abu Quhafa anamshauri kumwambia, kwa nini unanunua hawa maskini halafu kisha unawacha huru, ufaidiki nao chochote? Ungelinunua vijana ambao wenye nguvu zao wakakusaidia katika kazi zako. Akaambia, ya abati innama uridu ma urid, innama uridu ma urid, ninachokitaka mimi kile ninachokitaka mimi, ninachokitaka mimi katika kuachia huru hawa ni kile ninachokitaka mimi kupata radhi za Mola na kupata radhi zake na kutoa peponi, na itafuta pepo kwa nguvu. Ama wewe bado uko katika kufur, hujui haya tunazungumza, lugha ni kubwa juu yako mpaka utaposlimu baadaye utajua, ndio maana yake. Na ni kitu kigeni kwa Makureshi kuona mtu anamnunua mtumwa alafu kisha nenda hur liwajhi llah, njoo wewe nakuacha. Na kawacha wengi, inasemekana pia mamake Bilal, sio wengi waliotaja jambo hili. Mamake Bilal aitwa Hamama, pia katika watu ambao walioachwa huru na Abu Bakar Siddiq, mmoja katika maarufu masahaba. Amir ibn Fuhaira pia katika watu walioacha, si chini ya watu saba. Inanukulu tarikh kwamba Abubakar Siddiq amewacha, na hasa wale wanawake watumwa walikuwa wakiadhibiwa, hakuna mmoja ila alikuwa katika wenye kuadhibiwa. Utumwa na taadhib.
Mateso wanayopata kwa mabwana zao hawa ndio sababu kubwa aliyomfanya akitumia mali yake yote kwa ajili ya kuwatoa watumwa. Kwa hivyo ukisikia Bilal na mamake Bilal Hamama na Amir bin Fuhaira na Umu Umais au Umu Abbas, jina kwenye ikhtilafiana watu wamesema hivyo hivi. Mmoja mwanamke mmoja anaitwa Raniza, mwanamke huyo akapofoka, hata wakasema unaona Lata wal Uzza miungu yetu ndio waliomtia upofu. Riwaya nasema, akasema basi, akaambia Allah yani mmelaanika nyie, sio Lata wala Uzza hawezi kufanya jambo lolote miungu yenu masanamu hayo. Yasemekana akarejeshewa macho yake akaona baadaye. Aqwal uhakika hatujui, lakini katika watu jumla ambao wacha huru bi nani Abubakar Siddiq, mmoja anaitwa Sumaya bint Khattab, Khabat bint Khabat, na wengine mtu na mwanawe wa kike An-Nahdiya anaitwa na mtoto wake. Amefanya haya yote kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Ndio ilipokuja aya hii, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la. Na kwa hivyo na kwa ahadi ya Abubakar, na mjue nyewe kwamba wala saufa yarda, tutaelezea inshallah zaidi. Taib, wanasema hapa katika kisa chochote sababu nuzuli ndo kama hizi. Sababu Abubakar Siddiq amwacha huru Bilal, na kwa hivyo ikashuka aya kwa kusifiwa ile jambo bila kutaja jina. Qur'ani mara nyingi inaelezea jambo na sababu nuzuli, wanajua masahaba wakanukulu katika tafsiri kwamba sababu ya kushuka aya hizi, fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna, nakusudiwa Abubakar Siddiq. Ama man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna, nakusudiwa Abu Jahil na wengineo. Lakini sasa tukitizama ndo kama wanavyosema al-ibra, wanasema Warabu wanasema al-ibra biumumi lafdhi wala bikhususi السبب. العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. Maudhu hapa ni kwamba funzo lilokuweko hapa ni kwa lafdhi, makusudio kwa ujumla, sio kwa sababu maalumu. Sababu maalum Abubakar Siddiq amwacha huru, na Mwenyezi Mungu akasema ama kweli yule anayetoa akamcha Mwenyezi Mungu akafanya mema, Mwenyezi Mungu anamsaidia. Bila shaka lengo nani? Kila mmoja katika sahaba anajua aya imeshuka kwa ajili ya Abubakar Siddiq. Lakini je, na wengine je? Siku zote Qur'ani ikija ikielezea kuhusu jambo fulani hahitaji jina. Anasema tazama mwenzenu aliyofanya vile, chukueni ndio mfano na nyinyi fanyeni vizuri. Ndio maana ndio hapa anakuja al-ibra. Funzo ni kwamba ni biumumi lafdhi, lafdhi kama hii, maneno haya, makusudi haya yaliokuja katika aya hizi inakusudiwa nini? Inakusudiwa kwa yeyote atakayefanya vile. Ama man ata, yule ambaye atakayetoa, bimaana mpaka siku ya Kiyama fursa ya kufanya mema kama alivyofanya Abubakar Siddiq ipo. Sababu tushajua sasa hivi, sababu mwingine ndio tunamfahamisha na mwingine na mwingine mpaka siku ya Kiyama, kila mmoja anataka afanye kama hivi. Kwa ndio maana akasema al-ibra biumumi lafdh, generalization, una generalize unasema baada ya kuchukua particular information halafu unafanya in general, kwa ujumla inakuwa ni hivi. Kwani Umar Khattab alikuwa akisema, akimwona Abubakar Siddiq akiwa pamoja na Bilal anasema Abubakar sayyiduna wa a'taqa sayyidana, Abubakar sayyiduna wa a'taqa sayyidana. Yani Abubakar ni bwana wetu na akamwacha huru, kamnunua utumwa wake, akamtoa kwenye utumwa, akamwacha huru bwana wetu pia. Abubakar bwana wetu, na aliyemnunua akamwacha huru bwana wetu. Ndio anasema watu maulama kwamba usifikiri kama Abu nani Umar Khattab kwa kusema maneno haya kwamba kweli wale wanaweza kuwa bora. La, pengine Abubakar ni Umar bora kuliko Bilal, bora kuliko au pengine kuliko Abubakar au haya mambo nini, min babi tawadhu, kwamba kutotoa ile kibri katika nafsi yake mtu kuto Kuto kufanya nini? Kuto kujisifu mwenyewe kwa mimi bora kuliko yeye bwana. La, dini yetu tunatukataza, na dalili tunachukua kama Umar alivyosema, tawadhu moja katika jambo kubwa sana, kutokuwa na kibri kwa jambo, hata ukiwa nayo sifa njema ile wacha mzee. Na maana sayyiduna hapa maana nini? Khairuna wa afdaluna, maana sayyiduna Abu Bakar sayyiduna khairuna, mbora wetu, wa afdaluna, na afadhali kuliko sisi, yeye ni mbora zaidi, khairuna wa afdaluna. Hilo ndio kusudio hapa. Na aya hii inavyosema kwamba nini, Mwenyezi Mungu kwamba atamwepusha, Allah atamwepusha na moto wa adhabu, sayujannabuha yupi? Al-atqa, mwema, alladhi yuti malahu yatazaka, mwenye kutoa mali yake yote kwa kutaka kujitakasa na kujisafisha. Wakasema libilal yadun alayhi, libilal yadun alayhi, bimaana kwamba nini? Abu Bakar Siddiq amefanyiwa wema na Bilal kabla, kwa hivyo ana nini? Raddu jamil, ana compensate, yani analipa yale mema aliyofanyiwa, ndio kamwacha huru. Watu wamesema kwa sababu itakuwaje amwache huru? Hakuna yote aliyefanya kabla Abu Bakar. Mtumwa anaadhibishwa, njoo namnunua, nenda zako huru, njoo nakununua, nenda zako huru, chukua pesa zako, chukua mali yako, acha huru. Nani kafanya? Halimu halijulikani, ila Abubakar anaanza kufanya, ikawa maneno mengi. Ndio mwanzo alimwacha Bilal, labda akamfanyia wema, sasa nataka kumlipa, maanake hakuna anayefanya kitu bure bure mtu, au sivyo? Mwenyezi Mungu anamtetea Abubakar Siddiq. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtetea kipenzi chake Abubakar Siddiq, Naye akasema nini? Akasema wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Wama li ahadin, wala hakuna yeyote, ma li ahadin, haijawa kwamba yupo mtu kwa hayo mnayosema nyinyi kumsingizia Abubakar Siddiq, anatetewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wama li ahadin indahu, kwake yeye kwamba yupo kwa ajili ya nini? Min ni'matin, kutokana na hata sehemu ndogo ya neema aliyefanyiwa, ili ndio iwe nini, ndio analipa jaza yake yule. Kwa hivyo kamnunua huru tujiza, ndio maana yake, wala si kwa kuwa yupo yeyote aliyemfanyia hisani ndiyo sasa anamlipa kwa kumwacha huru, abadan. Mwenyezi Mungu anamtetea Abubakar Siddiq kwamba hajafanya hivyo kwa ajili ya kwamba anataka nini, kwamba kulipa wema aliofanyiwa, raddu jamil, kwa sababu yule Bilal alikuwa na upper hand, yani kwa hivyo ni bora alifanya jambo, kwa hivyo imembidi Abubakar Siddiq anulaya abadan. Sivyo hivyo akalipofanya Abubakar Siddiq, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa isipokuwa kufanya jambo hilo la kumnunua huyu Bilal na kumwacha huru liwajhillah, illa ibtighaa, isipokuwa kafanya hivyo kwa kutaka ibtighaa wajhi rabbihi. Alitaka nini? Kama wajhi manake uso wa Mola wake, alitaka radhi ya Mola wake. Watu wamefanya, wamesema hivi na wamesema hivi, ila ibtighaa wajhi rabbihi, ila kwa kutaka radhi za Mola wake. Al-a'la, na hapa imeongezwa neno la a'la, alikuwa juu jua kila kitu. Ikawa Abubakar mbele yenu mmeona kafanya jambo kubwa, yuko juu katika macho yenu, lakini Allah huwa al-a'la, al-a'la min kulli shay, yote na kumjalia yeye kuwa na imani ile na uchamungu ule na kufanya jambo lile, na kampa mali akawa anaweza kumnunua mtumwa yote wa kwanza wa pili mpaka saba, inasemekana wengine wanasema zaidi ya saba, kawa cha huru. Anasema hili kafanya kwa ibtigha wajhi rabbihi, kwa kutaka uso wa Mola wake, kwa kutaka radhi ya Mola wake, kutaka uso wa Mola wake umwelekee kwake kwa radhi zake. Yote anajipendekeza kwa Mola wake, Mola wake anakuwa radhi naye. Yeyote anajisogeza kwa amali njema, kwa utiifu, kwa nawafil, nafila, nyongeza nyongeza za ibadat, yote anajipeleka, anajisogeza tu.
Na Mwenyezi Mungu amrejeshi mtu. Wama zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, yumo tu mja wangu anajisogeza, asali usiku, atoe zaka, atoe sadaka, atoe nini, afanye mema, akamsaidia huyu, akafanye, anatoa ilmu yake, anatoa wakati wake, anatoa pesa zake, anatoa nguvu zake, anatoa kila kitu kwa ajili ya nini? Anajisogeza tu kwa Mola wake. Wama zala abdi yataqarrabu ilayya, yumo tu mja wangu katika hadithi qudsi, hadithi yumo tu anajisogeza kwa hata uhibba, mpaka nikimpenda. Basi nikimpenda tena namuelekeza katika kila la kheri, macho yake haoni ya kheri, mkono wake alifanya kitu cha kheri, miguu haiendi na pala pa kheri, kila kitu. Na akiniomba nampa, akiomba maghfira namsamehe. Haya ni katika mambo ambayo yanapata mtu nini, kupata rajila. Kwa hivyo hata uhibba, ile hubdha radhiyallahu anhum waradhu anhu, Mwenyezi Mungu ameridhika nao na wao wasiridhike, bila shaka wataridhika. Waradhu anhu, hii ndio ridha Allah wa ridha nini nakuja nini, ibtigha wajhi rabbih, illa ibtigha wajhi rabbih al-a'la wala sawfa yarda. Na kwa hivyo atakuja ridhika huyu, wala sawfa yarda, atapokuja mbele ya haki siku ya Kiyama au baada ya kufa kwake, atakuwa katika rawdha min riyadhil janna, katika bustani ya peponi kwenye kaburi lake, basi huyu atakuja kuridhika, wala sawfa yarda. Aambiwe kama alivyoambiwa kule sura iliyopita ile, ya ayatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya, radiyatan mardhiya. Wewe uko radhi na umeridhisha, Mwenyezi Mungu ako radhi na wewe. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika kundi la waja wangu. Wadkhuli jannati, na ingia katika bustani yangu ya peponi. Ustarehe starehe za milele. Ila ibtigha wajhi rabbil a'la. Basi Mwenyezi Mungu anahakikisha na ahadi anaweka, wala sawfa yarda. Na ataona Bilal ibn Rabah kisa chake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemchagua Bilal kuwa ndo mwadhini wake, lakini tazama, baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika watu waliosikitika sana Bilal, sana sana. Bilal amesikitika kiwango cha kwamba anasema mimi siwezi tena kuadhini, na siku akianza kusoma ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadan rasulullah hawezi, hatoki kauli, analia kama mtoto mdogo huyo, anashuka, hawezi. Ya khalifa almu'minin, ewe khalifa wa mu'minin. Sikashika Abubakar baadaye ukhalifa, kaambia bwana, afu anni, niache mimi siwezi kuadhini. Taban ndo kaona Abubakar Siddiq kwamba yeye ndo kamwacha huru, wacha nipitishe pawa yangu sasa, atakuwa yuko chini yangu. Anamwambia ya Bilal, nenda ukaadhini. Lakini rafadha Bilal raghbata Abi Bakr Siddiq, amekataa kile alichokuwa kitaka Abubakar Siddiq. Haithu qala lahu, amemwambia nini Bilal kumwambia Abubakar Siddiq? Unanilazimisha ndio, wataka niadhini na mtume ameshaondoka, siwezi kumaliza adhani mimi. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, siwezi, kipenzi changu kaondoka, nitashindwa. Ikaambia waqala a'taqtani lillahi, umeniwacha huru kwa ajili ya Allah, au linafsika, au kwa ajili ya nafsi yako umeacha. Kwa hivyo nini unataka kunipa amri unazotaka? Akaambia qala wallahi lillahi, akaambia lillahi, qala fa idhan li, kwa hivyo nipe ruhusa fi lghazw ila Sham, basi niwache nende zangu Sham, nikaingia katika kundi la vita wanaopigana fi sabilillah. Faadhina lahu, kampa idhini. Yani anamwambia Bilal kwamba in kunta, ikiwa wewe kad ataqani liakuna laka, umeniwacha huru ili niwe wako wa kunipa amri unavyotaka, faliyakun ma turid, na iwe hivyo unavyotaka wewe. Ndio maanake ukiwa unataka wewe niwe chini yako unipe amri, haya na iwe unavyotaka wewe. Wa in kunta a'taqtani lillahi fadani, ikiwa umeniwacha kwa Allah niache. Wama ataqatni lahu, ile sababu ya kuniacha huru niachie basi.
Qala Abu Bakar bal a'taqtuka lillahi ya Bilal, nimekuacha kwa ajili ya Allah Bilal, fadhhab haithu tasha, nenda unapotaka. Maanake wewe umemwacha kwa ile nia hasa iko moyoni.
Mtoto wa nabii.
Naam. Taban Abu Bakar Siddiq kwa ile hali iliyokuwa akiona akiadhibishwa Abubakar nani Bilal, na akamwacha huru, halafu kisha na alipotoa mali yake kwa kumnunua, bila shaka kwa kumwonea huruma bila adhabu. Muislamu mwenzangu anaadhibishwa na mimi naweza kumtoa huru, halafu kisha nimlazimishe kwa jambo imekuwa tena sio lillahi, hiyo haijaa kwa ajili ya Allah. Ndio kwa maana akamuuliza, unataka kupitisha nguvu zako kwa umeniacha huru? Ndio. Haya, nitume unapotaka. Unataka kusikiliza mimi? Mimi siwezi kuadhini, niwache nende zangu. Akaenda Sham, kwani kawachwa huru. Na huko alipokwenda Sham pia Umar Khattab akiwa khalifa wakati huo, akenda alipozuru akamwomba, nataka uadhini. Hajaweza kukataa, akainuka akaadhini. Alipofika pale pale, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wamelia watu hawajawahi kulia maisha, na Bilal hajaweza kuendelea. Huyu ndio Bilal, kwamba anashindwa kumaliza kauli. Namna gani alikuwa mapenzi baina yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawafikiri hajakosea Umar aliposema Abu Bakar sayyiduna wa ataqa sayyidana, Abu Bakar sayyiduna wa ataqa sayyidana. Naam, hajakosea kabisa. Kwa hivyo katika kisa kama hichi, kama jana tulivyosema, tutaelezea tena kwamba madha istanbata alfuqaha, wamepata kufahamu nini katika kisa kama hichi kisa cha Abubakar na stori yote hii yote katika maudhui kwa ufupi, tukate long story short, yani kama wanaosema, ndani yake mna kiapo sura hii, na kuna hali za watu aina mbili, watu wanakwenda peponi na watu motoni. Ikachambuliwa zaidi kama alivyofanya Abubakar Siddiq kwa kumnunua kwa pesa na uchamungu wake na nini. Kwa hivyo ndani yake kuna amali za watu, kuna takwa, kuna ata kutoa, kuna iman au tasdiq bil iman, kusadikisha, na kuna ubakhili ndani yake, na kuringa na kujiona jitosheleza, na kibri na kukanusha takdhib. Sasa katika haya na Abubakar Siddiq akatetewa na Mwenyezi Mungu kwa kusema ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, wallahi hakuna chochote kwa pesa mali aliyotoa kwa kumnunua Abubakar Siddiq, hakuna chochote ila kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Sio kwamba analipa radul jamil, ile jema aliyofanyiwa, kwa hiyo atakulipa, hakuna. Kwa hivyo ndo akasema istambata alfuqaha kwamba nini, bianna min kamal islamu mri'in, ule ukamilifu wa Uislamu wa mtu yoyote yule, ili ukamilike Uislamu wake, an la yatruka li ahadin minna alayhi, asiwache jambo hata ikawa mtu ana mkono wa juu mbele yake, upper hand, kwamba wakati wote akiona la yule kanikirimu, yule kanifanyia hivi, anakuwa kama mtumwa chini yake. Unataka kunituma bwana, unataka nini? Ili nini? Hata ikiwa afanya jambo basi alitoe mbali kabisa katika fikra yake, lakini asijaribu ikawa siku zote yuko tahta rahmati insan, yuko katika rehema zake. Ndio siku zote ajitahidi katika uimani yake, katika Uislamu wake kukamilisha kwa kutokuwa chini ya nini, pawa ya mtu. La yakuna insan tahta rahmati linsan, katika rehema yake ili jambo lote kifanya, idha amila amal lahu, akimfanya jambo inakuwa kama kwamba sinamlipa tu yule mengi kanifanyia, basi wacha nimlipe. Ikiwa hujafanyiwa kitu ukifanya wewe inakuwa hulipi, inakuwa liwajila hapo inaingia. Kitu gani kanifanyia mie, hata mimi nikimfanyia jema kwamba atakuwa kama namlipa wema wake alionifanyia. La, hakuna wema kabla. Mimi nimefanya si kwa ajili ya wema namlipa, kwa ajili ya Allah, kama alivyomtetea Abubakar Siddiq katika hii, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, hakuna hata sio neema, min ni'matin, hata kijineema kidogo kutoka kwa mwenzio ndio ili alipwe kwa kufanya jambo hilo. La, kafanya hilo ila ibtigha wajhi rabbih, Anataka radhi za Mola wake, anataka uso wa Mwenyezi Mungu mwelekee kwake, anataka nini? Mapenzi ya Mwenyezi Mungu, radhi zake, qabul min Allah, tawfiq min Allah, anataka pepo ya Mwenyezi Mungu, anataka starehe za milele, anataka yote haya kwake. Ndio sababu ya kumnunua yeye na wengine saba alioacha huru, ila ibtighaa wajhi rabbil ala. Kwa hivyo jambo ili liwe khalisatan liwajhi llah, isiyo kwamba mtu analipa. Na mara nyingi sisi tunafanya mambo, mimi kanifanyia kitu fulani, mimi akija kwangu na mimi lazima nimfanyie hichi. Kwa nini? Kwa sababu kanifanyia kile. Na upande wa pili yule hata ukienda kwake hata juisi ya kupi, macha aje atakaa mpaka ataondoka, simpi chochote. Inakuwa hapo kwa kulipa. Yeye hajakufanyia, la mimi nitafanyia, wala sifanyi kwa ajili ya yeye, nafanya kwa ajili ya Allah. Ikiwa nia hiyo ipo, basi tutakuwa tunaishi katika kheri. Yule aliyokwenda kwake hajakufanyia chochote, kwa sababu wewe unajua hali yake alikuwa nayo, unajua umeingia katika moyo wake ukajua imani yake. Wallahi angekuwa anaweza angelifanya, lakini hawezi. No. Kwa hivyo mambo kama haya yanatokezea. Njoo na mimi nikulipe kama ulivyofanya wewe, nikulipe. Mlango unagongwa fulani, anakuja mbio mbio, ficha mfunguni chakula hichi, ficha ifunike sasa asija kaona usipofanya. Chakula chenyewe hichi tutakula nini sisi? La wallahi, chakula cha watu wawili kinatosha watatu, chakula cha tatu kinatosha wanne. Hivi ndio alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Punguzia kidogo na nyekula. Wallahi hicho ndio chakula kidogo, tonge mbili unaona umeshajaa tumbo. Au uongo bwana? Naam. Wewe toa kwamba mimi nimefanya mimi, tazama hii nusu baada ya kula sisi tukajaza tumboni tukakitoa, kisha kwenda peponi kimetangulia. Na tazama hivyo. Atazame mtazamo wa yule mtu alikuja kumuuliza Ali ibn Abi Talib, kama alivyosema Sheikh Sharawi akielezea kwamba hati mimi nitajuaje kama mimi mtu wa peponi au mtu wa motoni? Sasa yule muuliza Ali ibn Abi Talib anajua kama mtu wa peponi, anashushiwa wahi yeye, ashushiwe. Lakini istinbat katika kuweza kufahamu mambo yanapokwenda, akaambia ukitaka kujua mtu wa peponi au motoni, tazama umegongwa mlango, mmoja katika wawili kaja. Je, akija yule ambaye anakuambia nyosha mkono kwa hisani yako nigee chochote mali katika mali uliokuwa nayo, na wa pili kaja akaambia chukua hichi, bwana, hii sadaka yako chukua mja. Utapenda ipi katika mawili? Uko unapenda kile unachopewa zaidi unafurahia kuliko kile anachokwambia nipe. Na huyu naye kila siku, haya nisubiri kidogo, unatoa uko na una utaki, unatoa tu ile, wewe hujafanya liwajila. Ikiwa unapenda zaidi yule anayekupa au unapenda zaidi yule aliyekuja kuchukua kwako? Ikiwa unapenda zaidi yule aliyekuja kuchukua kwako, basi wewe min ahli janna, na ukipenda kwamba yule anayekupa, basi wewe min ahli nar. Unaipenda dunia zaidi kuliko akhira. Hivi ndivyo istinbati Ali ibn Abi Talib alivyoeleza, lakini fi nihaya, mwisho wake hapana nijua nani anakwenda peponi au motoni ila Mwenyezi Mungu, baada ya kukatika wahi na kufunuliwa yale yaliyofunuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa auha ilaihi ila abdihi ma auha. Kwa hivyo kwa ufupi tunamaliza darasa yetu kwamba wala saufa yardha, na yeye ataridhika. Kwa hivyo utetezi wa Mwenyezi Mungu kwa Abubakar Siddiq kwamba kafanya hivi liajli wajhi llah, si hivyo hivyo mnavyosema Makoreshi, labda li Bilali yadun alayhi ala Abi Bakr, Bilali ana jambo kamfanyia, kwa hivyo anamlipa kwa kumtoa huru, wala kwa sababu yote. Na Mwenyezi Mungu ameikubali, ameapprove sadaka yake aliyotoa kwa kuwanunua watumwa, akasema wama li ahadin indahum min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbih al-a'la. Al-a'la huwa Allah, kwa juu kabisa, kwa kutaka wajhi Allah, kwa kutaka radhi za Allah. Na Mwenyezi Mungu anampa ahadi kabisa, na huyu aliyefanya hivyo sio Abubakar Siddiq, wala saufa yarda. Na kama alivyosema al-ibra biumumi lafdh la bikhususi alsabab. Sababu ni Abubakar, lakini alibra lilafdhi in general, kwa kila mtu anayefanya hivi, na huyu mtu anayefanya hivyo wala saufa yarda, ataridhika. Allahumma ardhina wardi anna, Allahumma ardhina wardi anna watajawaz anna waltuf bina ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Hadha wallahu alam,